Yes, Mr. Senior Dave. Mchelea mwana kulia, kulia ulia yeye. Hayo ni ya Waswahili, lakini na mimi ninasema hivyo kwa sababu kuna point ndani ya hiki ambacho walichokizungumza. Mchelea mwana kulia, kulia ulia yeye. Senior Dave, nilisema na nikakuambia, gaidi akishakuambia kuwa mimi nitakuja kwa ofisi yako nikutafute huko nikuje kukunyoria, usije ukawa so comfortable ukasema ukiwa huko barabarani ukitembea utakuwa uko sawa, ukiwa wapi utakuwa vipi, lakini uende kuweka security kwa ofisi peke yake. Never. Your security always matters from your office to on the road. Popote pale mahali utakuwa, make sure your security is number one. Ukishafanya hivyo, Senior Dave, there is nothing that will go wrong, na hautajipata matatani hata kidogo. Kuna kitu muhimu ambacho nataka kuzungumza wakati huu. Kama uko hapa unaangalia hiyo video, ucha subscribe, we angalia hapo kando, bonyeza hilo chini subscribe, ufungulie hiyo kengele na there you have it. Makofi kwako kwa kusubscribe. Thank you, thank you sana. Sasa basi, kile ambacho nataka kuzungumza hapa, angalia sasa, Senior Dave bado anatuambia barabarani, on the way, waeri wakitafuta gari tena, kuna mashaka, kuna shida, problems. Na mimi nilikwisha kusema haya. Sasa niambie, Senior Dave angekuwa anatembea peke yake barabarani, hana DCI Fred, what would have happened? Mtasikia tu Senior Dave amekuwa kidnapped. That's why ninaona it's good DCI Fred, usimwache Senior Dave peke yake, hand in hand, mguu wako mguu wake, mahali mtakuwa. That will save Senior Dave, na hiyo itakuwa jambo la heri kwake na kwa kila mtu mwenye ako hapa, manake sisi sote tuwamuombea Senior Dave mema. Hakuna mtu mwenye ako kwa hii platform ya Senior Dave Fraternity ambaye atakuwa ako kinyume ya Senior Dave. That is why kila mtu ako hapa anahuzunika sana na kile ambacho kinaendelea. Na mimi niligusa kuambia watu tuweke Senior Dave kwenye maombi, maana anapotoka, anapoingia, ile kasi anayoendelea nayo sasa hivi sio kazi rahisi hivyo. That is why mimi nilisema maombi ni muhimu sana, anapotoka, anapoingia. Tusiangalie tu eti weka CCTV kwa ofisi, kwa sababu mlishaangalia ile video na wale magaidi wakawa wamepanga vile watatafuta studio ya Senior Dave ili wakuje hapa kumuhamu, na nilikwisha kusema vizuri kwenye hii video yenye nimeweka hapa juu. Kama hujaweza kuiangalia, fika hapo uiangalie. Nilisema vizuri, Senior Dave ofisi watakuja hapa kukutafuta very rarely, yani ni nadra sana, maana washakwambia watakuja, so wanajua you will prepare yourself. That is why nilisema while on the road, ukienda shughuli yako yoyote ile, make sure your security matters. Good. Bila kusahau huko ndani ya ofisi, manake najua kule kuna watu ambao wanaendelea kuangalilia ili video siweze kuflow champe, wanaweza wakakuwa wako kwa ofisi. The security of the office is very much muhimu, muhimu sana, manake what I know, if these goons come na waweza kutamba na studio, then I tell you watakuwa wametamba na maisha ya wengi, maana ile kazi ya Senior Dave is to help people.
Sio kazi yake tu mwenyewe, bali ni yake yeye na jamii. Kile kitu ambacho cha muhimu sana ambacho nataka kuzungumza hapa, mashabiki wangu, mashabiki wa Senior Dave, la muhimu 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 sana, tusiwe wepesi wa kujudge chochote kile ambacho kinaendelea. Hata gari ya Senior Dave tunaweza tukasema, oh, gari ya Senior Dave imechomeka, gari ya Senior Dave imechomeka. Ukapata gari ya Senior Dave haijachomwa na gari ya Senior Dave ipatikane. And that is what we are praying for. Yes, kumwona Senior Dave juu ya nduthi. I say yes, nduthi inaweza kufanya usafiri, lakini kasi haitaenda vile. Maanake sasa niambie, mpaka tena waanze kukaa tafuta tafuta nduthi, tafuta ingine na ingine, ili angalau watu wote waweze kutoshea kwa nduthi, maana hawezi enda na nduthi moja, lakini gari ni wanaingia wote ndani. Senior Dave akiwa ameshikilia usukani, hata criminal akipatikana yuko hapo nyuma. Sasa niambie, wameenda kazi wakiwa kwa nduthi, halafu wamepata criminal kama vile walikuwa wamepata huo mwingine, watamweka kwa nduthi. Unajua kwa nduthi mtu anaweza akaamua hata akafanya hivi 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 akapoteza mwelekeo, nduthi ikaanguka chini. That is why mimi ninasema kazi ya Senior Dave it's very important akiwa na gari. That is why I'm praying that gari ya Senior Dave ipatikane. Manake wale magaidi wao wamesema wameiweka kwa msitu, wamechomoa number plate, ndizo wameenda kutumia kama sijui ni wanataka kupangusia tope nazo, ama wanataka wakienda huko kwa msitu wakikunia wapanguse wakate hiyo ni na number plate. Senior Dave, hawa watu pata. Nimeanza na methali ambayo inasema mcherea mwana kulia kulia ulia yeye, usije ukangojea kulia ukalia wewe. That is very much important. Ukisapata mtu kama huyu, wacha aliye yeye. Final. Mtu kama huyu ukipata, wacha aumie ama hata ateremshwe, aumie yeye, maana asipoumia yeye atakuja kukuumisha. You will cry while you have time kumulilisa yeye. So that is what I'm pleading for sure. Mi nangojea tu nione huyu mtu ameteremshwa, huyu mtu yani, manake that is what they deserve. Si eti I'm campaigning mtu ateremshwe, lakini that is what they deserve. Hicho ndicho wanahitaji. Maana ukiuliza kama mtu yeye kazi yake anapoamka hivi anafikiria kwenda kuua mtu, usiku anapolala anafikiria kidney ya mtu. Ina maana anapotembea hata barabarani akikuona anaona, ah, huyu anaweza kuwa na kidney mzuri, atakuwa anatamani akiwa anatembea anaona labda huyu anaweza kuwa na damu mzuri. Manake those are the things zenye wanahitaji kutoka kwa mwili wa binadamu wanapoenda kukatakata na kufanya hiyo masacrifice yao. That is why I say huyu mtu ni heri atangulie kulia yeye kabla sisi hatujakuja kulia. Manake for sure jamaa kama yule aliachwa kwa gari akaenda na gari, angekuwa amekatwa miguu tungelia tukasema yeye kweli amefanywa vibaya, lakini hivyo atunge Senior Dave angekuja kulia. But now Senior Dave yuko na huzuni, analia. Sisi sote pia tuko na huzuni kwa sababu yule jamaa walimspare. Huo ndio ukweli. That is why I'm saying ukipata mtu kama huyo DCI Fred, kata miguu kwanza, hata chukua hata ukate kwanza vidole, na kuambia hata angekuwa amekatwa hizi vidole hivi, mikono iko hivi, Angekuwa na nguvu ya kuendesha hiyo gari. Gari haingekuwa imeenda, tungekuwa bado we are talking another story. Sasa angalia tena mission nyingine ya kutafuta gari, na wale wenye walikuwa waenda kusaidiwa watakuwa bado wamekwama mahali wako. You see, that is why I say usionee watu kama hawa huruma. No mercy for people like this. Hakuna huruma kwao. Watu kama hawa, tandika yeye, angusha chini, kuokota ni baadaye. Watu wangu, tuwe tunasikiria Amanya Media, tuangalie tuweze kujua ni nini kinachoendelea. Sinawapenda sana, muwe na wakati mwema. Yule ambaye haja subscribe, naomba uweze kufanya hivyo tafadhali, na Mungu awabariki.